Kwa hiyo sisi kama wanawake wa mkoa wa Mbeya kwa mwaka huu tumeamua kushiriki shughuli za ujenzi kwenye kituo cha afya cha Chimala, hasa tukizingatia kabisa kwamba wanawake kwenye upande wa afya ndio wanaotegemea zaidi, hasa ukizingatia kwamba kwa Mbarali kituo cha afya hasa kata ya Chimala kituo cha afya kiko mbali mpaka waende Lujewa. Kwa hiyo tuliposikia kwamba Mama Samia rais wetu ametoa shilingi milioni 400 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya Chimala, tukaona sisi kama akina mama na sisi tujitoe ili tuweze kusaidia na wanawake hao waweze kupata huduma ya afya kwa jirani. Lakini pia tukaondoka kuja Itamboleo ambako tumeona sisi kama wanawake tufanye usafi kwenye zahanati ya Itamboleo.
Kuja huku kuungana na wanawake wenzetu wa Mbarali ili tuweze kushirikiana nao katika shughuli mbalimbali walizoziandaa. Mmeona wenyewe tulifika pale Chimala tukasaidiana na wenzetu kwenye ujenzi wa zahanati ile ya pale, na baadaye tukatoka tukaja huku kwenye zahanati hii ya Kapunga huku ili kuja kushiriki kwenye usafi na wenzetu. Lakini lengo kuu ni kuhamasisha wanawake kujitokeza katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa letu hili.
Kina mama, nawaomba tupendane. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Naomba msiende kumbeza mtu anapoenda kugombea. Unaenda kumpiga vita, pengine ndio anayeweza kuokoa kata wakati wa uchaguzi wa kushindana na wapinzani.
Mheshimiwa wabunge huwa wanatutembelea hapa, kwa mfano kama Mheshimiwa Tulia Ackson anaweza kusaidia mifuko 200 kwa ajili ya umaliziaji wa jengo la nyumba ya mganga hapa Kapunga, mifuko 200. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa mbunge, maana yeye ni mbunge wa jimbo la Mbeya, lakini aliweza kuja kusaidia kwenye wilaya yetu ya Mbarali, hasa kata yangu mimi, kata ya Itamboleo.
Kwa niaba ya wananchi wa kata ya Chimala tunawashukuru sana kwa mchango wenu mkubwa mlioutoa. Mifuko mitano inakwenda kusogeza ukuta sehemu nyingine, naamini tumepiga hatua.